Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyu salihin, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu as-sadiqul wa'dil amin. Salli allahumma wa sallim wa barik ala hadha an-nabiyil karim wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurril mayamin. Warham allahumma mashayikhana wa walidina wa amwatana wa amwat almuslimina ajma'in. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu, arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha almushrikun. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wadharu dhahira alithmi wa batinah, acheni madhambi ya wazi na madhambi ya siri, madhambi ya dhahiri na madhambi ya siri, acheni. Sije kuwa unaacha yale yanayoonekana kwa kukimbia aibu ya watu, lakini siri ukiwa mwenyewe faragha unafanya vitu vyako. Yote mbele ya Allah ni sawa sawa. Wadharu dhahira alithmi wa batinahu, acheni madhambi ya dhahiri na madhambi ya siri. Innal ladhina yaksibuna alithma, hakika ya watu wanaochuma madhambi, sayujzauna bima kanu yaqtarifun, kwa hakika watalipwa tu hayo wanayoyachuma. Mbele ya Allah hakuna siri. Wewe ukifanya siri mbele ya Allah linakuwa ni la dhahiri, na ukifanya dhahiri ni dhahiri vile vile. Kwa hiyo chochote utakachochuma hapa utakuja kulipwa ulichochuma. Wala taakulu mimma lam yudhkar ismullahi alayhi, wala musile vichinjwa ambavyo vilipochinjwa havikutajiwa jina la Allah juu yake. Wa innahu lafisq, tambueni huo ni mzoga, huo ni uchafu, haifai kula kitu hicho. Utafurahia mwenyewe, lakini mbele ya Allah umekula kitu kichafu. Wa inna shayatina la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum, mashaitani huwa wanawapa maagizo vipenzi vyao ili wajadiliane na nyinyi. Kwa hiyo kuna mijadala mirefu, hawa wanapinga hichi, hawa wanakitetea. Kwa hiyo wateteaji wa vitu visivyo sawa wanapewa maagizo na shaitani. Wa inna shayatina, na hakika mashaitani, la yuhuna ila awliyaihim, wanapeleka maagizo kama wahai kwa vipenzi vyao, watu wanaowatii, liyujadilukum, ili wajadiliane na nyinyi. Mijadala lengo lake nyinyi kama mnawalingania kufuata haki, na wao wanakulinganieni nyinyi kwenye batili yao. Sasa ikiwa watashinda wao wafuasi wa shaitani, wa in ata'tumuhum, mkiwasikiliza wanayokulinganieni nyinyi, mkiwafuata wao, innakum la mushrikun, mtakuwa nyote washirikina. Wewe ukilinganiwa na mshirikina ukakubaliana naye ukayaona mambo yake ni ya sawasawa, basi wewe na yeye mko sawasawa katika huo ushirikina. Aw man kana maitan fa ahyainahu, hivi mtu aliyekuwa kafa tukamuhuisha, aliyekuwa maiti halafu sisi tukamuhuisha. Waja'alna lahu nura, alafu baada ya kumuhuisha tukamjalia nuru. Alikuwa kizani, sasa anaona. Yamshi bihi fi nnas, nuru hiyo tunayomjalia anaitumia anapotembea kwenye mazingira ya tofauti za watu. Tuliyemhuisha na kumpa nuru, Kaman mathaluhu fi dhulumati laysa bikharijin minha, anakuwa sawasawa na mtu aliyebaki kwenye viza na hawezi kutoka huko vizani. Kadhalika zuyina lilkafirina ma kanu ya'malun, kama hivi ndivyo walivyopambiwa makafiri matendo yao mabaya waliokuwa wanayafanya. Wakadhalika ja'alna fi kulli qaryatin akabira mujrimiha, kama unavyoona hapa Maka Muhammad, hii ndo kawaida tangu huko nyuma. Wakadhalika, yani kama hivi unavyoona wewe sasa hivi, ja'alna fi kulli qaryatin akabira mujrimiha, kwenye nchi zote tangu huko nyuma tunawajalia wale wakubwa wake, viongozi wake, ndo wakoseaji wake, ndo wabaya wake. Wale wanaopenda kukaa juu ndo wanakuwa wabaya, ndo sunna tangu huko nyuma. Liyamkuru fiha, wanapewa mtihani wao huo mgumu ili wafanye vitimbi kwenye hizo nchi zao au miji yao. Wama yamkuruna illa bianfusihim wama yashurun, lakini hakuna wanayemfanyia hivyo vitimbi na njama, ila vitimbi vyao na njama zao zinawarudia wenyewe bila wao wenyewe kujua. Tunaondokea kwenye aya ya 120 hapo, wadharu dhahira al-ithm wa batinahu, acheni kufanya makosa ya dhahiri na makosa ya siri. Wadharu dhahira al-ithmi wa batinahu, ai maana yake utruku al-maasi, acheni kufanya mambo ya kumwasi Allah, acheni maasia dhahiraha wa batinaha, maasi ya dhahiri na maasi ya siri yote ni sawasawa, acheni kuasi. Wasirraha wa alaniyataha, siri na dhahiri ni sawa sawa. Qala Mujahidun, amesema mwanachuoni Mujahid kwenye aya hii, hiya almasiyatu fi sirri wal alaniya, dhahir na batin inamaanishwa hiya hayo, almasiyatu ni maasi anayofanya mtu fi sirri, anapokuwa katika faragha, yuko kwenye siri yake, wal alania, na yale yanayofanywa hadharani na watu wakajua wakaona. Kwa hiyo batin ndio hiyo siri na dhahir ndio inakuwa hiyo alania. Allah amekataza kufanya makosa. Usijifanye mjanja ukatengeneza mazingira ya kutokuonekanwa na watu, lakini aliyewaumba watu anakuona. Makosa yanabaki kuwa ni makosa tu, hata kama anayeyafanya ni mtukufu, yataendelea kubaki kuwa makosa. Kwa hiyo acheni makosa yote, makubwa makubwa, madogo madogo, ya siri, ya dhahiri. Kwa hiyo Mujahid kasema zahiraha wa batinaha, bimaana almasiyatu fi sirri wal alania, ni maasi yanayofanywa siri na yale yanayofanywa dhahiri. Waqala Suddi, mwanachuoni mwingine Suddi ametafsiri wadharu dhahira alithma wa batina, yeye kasema tafsiri yake dhahiruhu, haya maasi ya dhahiri, azina maa albaghaya, ni zina mtu anayofanya na wanawake malaya. Leo kachukua huyu, leo huyu, kesho huyu, kesho kutwa huyu. Hayo ndo maasi ya dhahiri alivyotafsiri Suddi. Maana fawahisha, machafu, mara nyingi hutafsiriwa ni yale matendo ikimahusiano, zinaa, liwati na nyinginezo, ndo fawahisha. Sasa Suddi kasema dhahirul ithmi wa batinuhu, maana yake dhahiru hii ni azina ma'al baghaya, zina ile inayofanywa fawahisha, kwenye majumba ya starehe au maeneo nyeti, kwa mtu kuchukua wale wahuni wahuni wanaopenda kujiuza. Wabatinahu, nasiri, maasi ya siri, azina maa sadaiqa wal akhdan, ni zina inayofanywa na wale wapenzi waaminifu au wanawake waliowekwa kinyumba. Utamkuta mtu na mpenzi wake mmoja kama wanavyosema wenyewe, mpaka wewe utakuwa huna mashaka naye, utasema huyu mkewe, lakini hawajafanya uhalali wa mahusiano yao. Kwa hiyo hayo yanakuwa ni maasi ya siri kwa mujibu wa Suddi. Allah anasema yote miache, msitengeneze mazingira ya kuhalalisha maasi yenu kwa kuwa mmeyaficha, watu hawajakushtukieni. Mbele ya Allah aliumba watu, wanajua kila kitu. Kwa hiyo kama ni makosa acheni tu. Innal ladhina, hakika ya watu ambao yaksibuna alithma, wanachuma madhambi. Innal ladhina, hakika ya watu ambao yaksibuna alithma, wanachuma madhambi, sayuzauna bima kanu yaktarifun, kuna siku wapo mbele watakuja kulipwa yale wanayoyachuma. Yani innal ladhina yaksibuna alithma, hakika ya watu wanaochuma dhambi, walmaasi, na wakafanya maasia, wayatuna ma harrama Allah, wakayafanya yale ambayo Allah ameyakataza. Sayalqauna fil akhirati jazaa ma kanu yaksibun, wakishamaliza raha zao hapa duniani, akhira watakuja kukuta malipo ya kile ambacho duniani walifanya. Kwa hiyo unafanya kwa raha zako duniani, huna wasiwasi, lakini ukishaondoka hapa duniani unaona matokeo ya kile ambacho duniani ulifanya. Wala taakulu mimma lam yudhkar ismullahi alayhi, inarudiwa tena, tumeshasoma huko juu. Hapa Allah anakariri tena kuonyesha uzito wake. Wala musile, wala taakulu, wala musile, mimma, katika vitu ambavyo, bimaana vichinjwa, lam yudhkar ismullahi alayhi, vilipochinjwa havikutajiwa jina la Allah. Musile vitu kama hivyo. Maswali tena yanaibuka mengi, mengine hata jawabu tunashindwa kutoa. Nasema sasa wale kuku wa Brazil vipi? Ng'ombe je, ile nyama inokuja kutoka Ulaya na hivi hivyo vingine hatuwezi kujua uhakika wake. Ulaya nako Waislamu wako, kama walichinjwa au walipitishwa kwenye mashine hatujui, lakini Allah anasema musile vichinjwa ambavyo vilipochinjwa havikutajiwa jina la Allah. Generally iko hivi, wala taakulu, wala musile, mimma, katika vichinjwa ambavyo lam yudhkar ismullahi alaihi, havikutajiwa jina la Allah vilipochinjwa, havikuchinjwa kwa jina la Allah. La taakulu ayuha almu'minun, musile enyi waumini, mimma dhubiha, katika vinyama vilivyochinjwa, lighairi llahi, si kwa ajili ya Allah, musile. Au dhukira ismu ghairi llahi, au vilipochinjwa lilitajwa jina lisilokuwa la Allah. Watu wamechinjia miungu yao wakataja majina ya miungu yao, nyie mkala. Vitu kama hivyo hamruhusiwi. La taakulu, musile, ayuha almu'minuna, enyi waumini, mimma dhubiha lighairi llahi, vichinjwa vilivyochinjwa si kwa ajili ya Allah, musile. Au dhukira sma ghairi llahi alaihi, au vilichinjwa kwa kutajwa jina lisilokuwa la Allah. Wamechinja pengine wakasema bismillati, tunachinja mnyama huyu kwa jina la Lata. Wanaochinja kwa aina hiyo nyama zao msile. Kalladhi yadhbahu au yudhbahu lilauthani, kama wale wanyama waliokuwa wanachinjwa kwa ajili ya masanamu pale Maka. Waumini wamekatazwa nyama zile wasile.
Wa innahu lafisqun, hii ni uchafu, ni najisi kama najisi nyingine tu, nyinyi waumini msile. Innal akla minhu, hakika kula kwenu vitu vya aina hiyo, nyama za aina hiyo, la maasiyatun wa khurujun an taati llahi, mukila nyama hizo mnakuwa mmemuasi Mola wenu na mmetoka kwenye taa yake. Kakuagizeni jambo alafu mkakataa kutekeleza, hukumu yenu ndo hiyo, nyinyi mnakuwa mafasik. Kitendo cha kula kitu ulichoambiwa usile, wewe umetoka kwenye taa ya Mola wako. Wa inna shayatina, na hakika ya mashaitani wale wa kibinadamu na wa kijini wote wanaingia hapo. Wa inna shayatina, na hakika ya mashaitani, la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum, huwa wanawaagiza wafuasi wao wafanye mijadala na nyinyi, wajadiliane na nyinyi kwenye masala yanayotaalaki na haki. Maana yake ni kwamba wa inna shayatina, na hakika ya mashaitani, la yuswasuna, wanatia wasiwasi, ila almushrikina, kwa washirikina, auliyauhum, ambao ndio wafuasi wao. Wasiwasi wao ni kule kuwahamasisha jambo la shari, wakawapambia lionekane ni kheri, au wakawaharibia jambo la kheri, wakatia wasiwasi kwenye nafsi zao, wakalichukia wao, wakaliona la shari. Ndo wasiwasi wenyewe. Mashaitani huingiza wasiwasi katika nyoyo za washirikina, ambao hawa washirikina auliyauhum ndio wafuasi wa shaitani. Kwa hiyo mashaitani wanawapa maagizo wafuasi wao fi dalali, katika upotevu, limujadalati almu'minin, ili hawa washirikina ambao wafuasi wa shetani wanapewa uwezo wa kujadiliana na waumini. Ndio maana wanakuja na zile idea kama tulizopitia huko nyuma. Nyinyi mnadai mnamwabudu Mola wenu mmoja Allah, na mnasema mnamheshimu na kumpenda na mnamtii. Mbona alivyoua mwenyewe hamli, munathamini mnavyoua nyinyi? Yani nyinyi ndo bora kuua kuliko yeye. Shaitani hutia vitu kama hivyo kwa wafuasi wao, alafu panafunguliwa open discussion, watu wanashindana kwa uwezo wa akili ya kuzaliwa, sio hoja au dalili za kitabu ambazo ni hoja za kisheria. Akili ya mtu anamkamata, anamdhibiti binadamu mwenziwe kwa hoja mpaka anamshinda, alafu anafurahi, nimeshinda, nimemweza. Kwa hiyo mashaitani ndio wanaotia maagizo kama hayo ya wasiwasi kwenye nyoyo za washirikina ambao ni wafuasi wao, wafanye mijadala, washindane kwa akili ya kuzaliwa na waumini. Inawezekana kweli kwa akili mshirikina akawa ana akili, anajua kutumia vizuri akili yake kuliko mtu muumini, na inawezekana akamshinda kwa hoja kwenye mazungumzo. Kwa hiyo kinafanyika hicho kitu, mashaitani huwa wanajenga hoja wakaziweka kwenye nyoyo za wafuasi wao washirikina, ili wawajadili waumini bilbatili, katika mijadala ya hoja zenye ubatili. Fi qaulihim, kwenye kauli yao, ataakuluna mimma qataltum, hivyo nyinyi waumini munakula vitu mnavyoua nyinyi, mmejitukuza sana nyinyi kuliko hata huyo Mola wenu. Ataakuluna mimma qataltum, nyinyi mnakula nyama ya viumbe mlivyoua nyinyi. Wala taakuluna mimma qatala Allah, hamtaki kula alivyoua Allah mwenyewe. Nyinyi ndo mmejiona bora kuliko huyo Allah. Mfano na mambo mengi, kwa kutumia vigezo vya akili watu huwa wanaingia katika mkumbo, wakatengenezewa misemo, misamiati ikawakaa kichwani na wakawa wanaifanyia kazi.
Wao walikuwa na maana kusema atakuluna mimma qataltum, nyinyi Waislamu mnakula vitu mnavyoua nyinyi, nyama mnazoua nyinyi mnakula. Wala taakuluna mimma qatala Allahu, yani almayita, hamli alivyoua Allah mwenyewe. Wanamaanisha mnyama aliyekufa mwenyewe kauliwa na Allah, huyu anastahiki zaidi kuliwa, huyu msafi zaidi kauliwa na Allah, Mola mlezi mtukufu, hana tatizo kula. Tofauti gani kwani aliyekufa mwenyewe na uliyechinja? Ndio yale yale. Vigezo kama hivi vya kimantiki ndio vinavyotumika kila mahali. Waambia mtu wewe una maisha yote haya unazini, kuoa hutaki, kwani kuna tofauti gani kati ya kuoa na mimi nilokuwa sijaoa? Huyu mwanamke wazee wake wanajua kuwa yuko kwangu, watoto wetu wanaenda kwa bibi yao na babu yao. Sasa mimi ninakosa gani? Maana wako Waislamu kama hao. Ushapeleka barua ya posa, unapewa mkeo. Haya, chukua tena, nenda kwa mwenzio. Mnazaa watoto mpaka watoto wanakuja kushuhudia harusi ya baba na mama yao. Huyu kapeleka maji, huyu kapeleka hichi, huyu kashika veli, huyu. Kwa hoja kama hizi tu za kipuuzi puuzi, kusema ni sawa sawa tu. Hoja kama ni dhambi ni kumuiba wazee wake hawajui, lakini huyu naye wazazi wake wanajua, kaka zake wanakuja nyumbani, dada zake tunashirikiana vizuri. Kwa hiyo kuna dhambi gani? Kwani kufunga ndoa, kufanya hutuba ya ndoa na kutokufanyika ile hutuba, jambo si ndo lile lile tu? Akili ya mtu inamtuma kwamba hajakosea, yuko kwenye utaratibu, ni jambo la kimaumbile. Kwa hiyo mambo yote yanaharibiwa, watu hawataki kufata utaratibu kwa sababu mambo ya upotovu yanawapiga debe wake mashaitani. Werevu sana wa kujenga hoja, wanafungua mijadala, alafu waumini waliokuwa wana udhaifu wa kiimani au elimu yao, maarifa yao kwenye dini ni madogo, wanaingia katika makosa bila ya wao wenyewe kujua. Msingi ni huo. Kwa hiyo Allah amekataza, chungeni sana kama waumini, msifanye makosa ya dhahiri wala ya siri. Fateni utaratibu mliowekewa, jitahidini msifanye makosa. Makosa yanayoepukika achaneni nayo. Wala taakulu mimma lam yudhkar ismullahi alayhi, wala musile katika vichinjwa ambavyo havikutajiwa jina la Allah vilipochinjwa, au vilitajwa jina la asiyekuwa Allah vilipochinjwa. Wa innahu lafisqun, kufanya hivyo ni uasi kama uasi mwingine, ni ufasik kama ufasiki mwingine. Wa inna shayatina, na hakika ya mashetani, la yuhuna ila awliyaihim, huwa wanaweka maagizo kwa vipenzi vyao, wafuasi wao, liyujadilukum, ili wafanye mijadala nanyi. Na mara nyingine wao wanashinda kwa hoja, mkawakubalia kwenye mambo yao, mkafanya kama wanavyofanya. Lakini angalizo Allah katoa, wa in ata'tumuhum, mkijadiliana na watu washirikina halafu wakakuzidini hoja, mukayafanya waliokuambieni mufanye, mukawatii kwenye waliokuagizeni, innakum la mushrikun, nyote mnahesabika ni washirikina tu. Kama wao walivyo na nyinyi mtakuwa mko hivyo hivyo. Wewe umetii agizo ukatekeleza analolifanya mtu mbaya, na wewe unakuwa mbaya tu. Kama unajua, kama hujui, wewe ni mbaya tu, ushaharibu. Maana kosa haliwezi kuwa limesafika, si kosa kwa sababu eti nimefanya sikujua, linabaki kuwa kosa tu. Kwa hiyo mkiwatii washirikina, na nyinyi ni washirikina pia. Wa in ata'tumuhum, mkiwatii mkayafanya yale wanaokuambieni mufanye, innakum la mushrikun, nyote na nyinyi mtakuwa washirikina tu. Yani wa in ata'tum haulai almushrikina, kama na nyinyi Waislamu mutawatii hawa washirikina, Fi istihlali alharami, katika mambo yao waliozoea kuyahalalisha ya haramu yakaonekana halali. Wasaadtumuhum, na mkawasaidia mkawapa ushirikiano, ala abatilihim, kwenye mambo yao ya batili, mambo yasiyokuwa ya sawasawa, mkashirikiana nao. Yeye ana kimada na wewe una kimada, anatoka auti na wewe unatoka auti, anafanya hivi na wewe unafanya. Hiyo ndo kushirikiana nao. Kama mtashirikiana nao mkawasaidia, innakum idhan mithluhum, nyote na nyinyi mnakuwa kama wao. Kama wamekosea na nyinyi ndo mnakosea pamoja nao. Matokeo yatakayowafika wao ndio yatakayokufikeni na nyinyi pia. Qala Zamakhshari, amesema Zamakhshari, lianna man ittabaa ghaira Allahi taala, hii ni kwa sababu yoyote anayemfuata asiyekuwa Allah mtukufu. Kuna maagizo ya Allah wewe muumini unatakiwa uyatekeleze, na kuna maagizo ambayo Allah haridhiki nayo, hataki wewe utekeleze. Sasa yoyote anayefuata maagizo yasiyokuwa ya Allah fi dinihi, yakawa ni sehemu ya dini yake, sehemu ya maisha yake, faqad ashraka bihi, anakuwa akafanya ushirika na Allah, kamshirikisha Allah. Allah jambo hili alikukataza, alafu wewe ukalifanya bila ya woga, ukalikariri na kulikariri na kulikariri. Unatengeneza picha kwamba kama yuko mwingine mwenye nguvu kama Allah, yeye kakuruhusu. Umefanya kama ni mabosi wawili hivi, bosi huyu kakukataza ili jambo la kiofisi, lakini katika ofisi hiyo hiyo kuna bosi mwingine akwambia fanya bwana. Ndo maana yake. Wa min haqi dhil basira fi dinihi, na katika haki ya mtu mwenye uoni wa moyoni katika dini yake, mtu anayejitambua, alla yaakula mimma lam yudhkar ismullahi alayhi, anatakiwa asile kichinjwa ambacho hakikutajiwa jina la Allah. Mwenye kujitambua kwenye dini yake anatakiwa asile kitu ambacho kimechinjwa si kwa ajili ya Allah. Kaifa ma kana litashdidi alazim, hata kama atasisitizwa sana akafanyiwa tashdidi, si hoja, kwa sababu marafiki waliomzunguka, jamii anayoishi nayo na mambo mengine yote iko hivyo, atakwepaje kula? Si hoja. Allah kaweka hiyo kwenye mazingira ya iktirari, utakufa kwa njaa, chengine huna, ndo unaambiwa ule kiasi cha kunusuru maisha yako, sio kwamba chengine kipo unacho ukasema mambo na watu bwana. Sasa kama mambo na watu sawa sawa, usemi wako ni sahihi, ndo hoja za hao wenye kupeana wahi. Kama mambo na watu, Allah ndo kakuhukumu wewe, utakuwa pamoja na hao, si ndo mambo na watu eh? Ndio, shirikiana nao, lakini hao ndo watakaokuwa wenzio hapa na unakokwenda. Ukifufuliwa unafufuliwa nao, ndo mambo na watu. Kama unajielewa wewe, una miko, unatakiwa uchunge. Abu Jahali na baba yake Mtume, baba mmoja mama mmoja, lakini Mtume alipoanza kuhubiri Mungu mmoja alipata maadui wa aina hii kutoka kwenye familia yake. Kwa hiyo Abu Jahali alimtupia kinyesi cha mnyama Mtume sallallahu alaihi wasallama, wa Hamzatu lam yu'min ba'du, wakati huo Hamza hajasilimu bado. Nimesema bado Uislamu ni mgeni pale Maka. Hamza pia wakati huo bado hajasilimu, na Hamza pia ni ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ni ndugu, hii familia hii. Fa ukhbira Hamzatu bima faala Abu Jahli, Hamza akapewa habari ya alichokifanya Abu Jahli kumfanyia Mtume. Na Hamza ni ami wa Mtume, lakini eji yao wanafanana.
Alikuwa ni ami mdogo mdogo, umri wake na Mtume hawakupishana sana. Michezo yao pale Maka ilikuwa ni mimoja, Mtume na ami yake huyo Hamza, wakipendana sana. Alipopewa Hamza taarifa kwamba Abu Jahli kamfanyia Muhammad kadha kadha kadha, Hamza wakamchemka. Mmemfahamu vizuri, hajasilimu, lakini kapewa taarifa nini amefanya Abu Jahli. Wa huwa raji'un min qansihi, wakati huu anapewa taarifa hii Hamza anatoka huko majangwani maporini kuwinda. Alikuwa anapenda sana game ya kuwinda, kuwinda wanyama, akarudi na kitoweo. Kwa hiyo anatoka kuwinda, njiani akakutana na mama mmoja, akampa taarifa, lau ungeliona alichofanywa mwanao Muhammad, sijui ingekuwaje, kafanywa kadha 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 kadha. Hamza ikamchukua ile taarifa na ikachibua moyo wake, akachukia. Wa biyadihi qausun, anatoka mawindoni na mkononi mwake kashika upinde Hamza. Nikisema upinde nadhani mnaufahamu, ule ambao unatiwa mshale akarembelea. Upinde kakamata mkononi. Fa aqbala ghadbanun hata ala Aba Jahli bilqaus, akamtafuta Abu Jahli alipo, akiwa Hamza kakasirika, na akenda akampiga Abu Jahli kwa ule upinde wake kichwani, kampasua akatoka damu. Faqala Abu Jahli, Abu Jahli akajitetea baada ya kupigwa, na kaambiwa sababu ya kupigiwa, ukome mambo haya sitaki mimi kumpiga mtu kama hivi, kufanyia upuzi kama hivi. Akampiga Hamza, akampiga Abu Jahli. Na Abu Jahli kwa umri ni mkubwa kuliko Hamza na kuliko Mtume, lakini hasira zake, na alikuwa toka hapo anajulikana ni shujaa mbabe. Akampiga Abu Jahli na akamwambia kosa lake. Ndipo akasema, faqala Abu Jahli, Abu Jahli akasema, ama tara ma jaa bihi, wewe huoni aliyokuja nayo huyu Muhammad, huyafahamu anayoyafanya hapa mjini? Safaha ukulana, Muhammad anatufanya sote wapumbavu, kama hatuna akili, hatujui chenye maana na kisicho maana. Safaha ukulana, Muhammad anatufanya sisi wapumbavu. Hili wewe unaliridhia? Wasabba alihatana, alafu Muhammad anawatukana miungu wetu. Waletewa aya, kwani hawa wana macho ya kuonea, wana mikono ya kupigia, wana miguu ya kutembelea? Hawana. Sasa wao wakipewa aya kama hizo, maana Mtume hasemi maneno yake kinywani, hupewa aya akazisoma, wao wanaziita matusi. Muhammad anatukana miungu yetu, anatukana miungu yetu. Kwanza sisi akili zetu kazifanya ni pumbavu, halafu anatutukania miungu yetu. Jengine, wakhalafa abaana, anakwenda kinyume na anafanya tofauti na mwendo waliokuwa wanaenda nao wazee wetu. Tutamvumiliaje? Anakuja kuharibu hapa mila, dasturi, anavunja heshima zetu, heshima za wazee wetu. Qala Hamzatun, baada ya Abu Jahli kutoa mistari yake, Hamza naye akamjibu, hakumbakisha, akamwambia waman asfahu minkum, kama anakufanyeni wapumbavu, kuna nani aliyempumbavu kuliko nyie? Wapumbavu kweli ati unaona? Waman asfahu minkum, kuna nani aliyempumbavu kuliko nyinyi hapa? Maana yake nyinyi wapumbavu kweli, kama kuiteni wapumbavu, wapumbavu kweli. Taabuduna alhijara, mnaabudu mawe, min duni llahi, badala ya Allah aliyeumba. Anakuelekezeni kwa hala kwa haki, hiyo ndio imekuwa kesi. Hapo hapo Hamza na hamaki zake akasema, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ikawa ndo sababu tukio hilo ya yeye Hamza kusilimu. Fa anzala Allahu, ndo akateremsha Allah aya, Kusapoti, kuunga mkono alichokifanya Hamza kwamba huyu ni shujaa, katumia vizuri akili yake, kafanya maamuzi ya sawa. Lakini kwa watu hakuna usawa. Wamemuona baadhi yao kwamba kakosea Hamza, pia kakosea, hakupaswa kufanya alichokifanya. Na Allah alikuwa likitokea jambo kama hili linalowagawa watu, maana akitokea mtu mmoja anasapoti jambo, mwingine ana oppose jambo, nyuma ya kila mmoja kunakuwa kuna watu wanajiunga, wengine wanamsapoti huyu na wengine wana oppose. Kwa hiyo Allah alikuwa anawanyoosha, anawaweka pamoja waumini kwa kuleta maagizo yake. Anajua kama wameamini kweli wote watakuwa upande huu, wasije wakagawanyika watu, wengine wakamuona Hamza kakosea, hakufanya ustaarabu. Allah akatoa maagizo yake haya, akasema awa man kana maitan fa ahyainahu, kweli alikuwa mwenzenu kafiri, na kafiri ni kama mfu tu. Sasa kiumbe aliyekuwa mfu tukamuhuisha, tukampa uhai. Qala Abu Hayani, na amesema Abu Hayani, lamma taqaddama dhikru almu'minina walkafirin, baada ya hizo aya za juu kutanguliziwa sisi kutajwa kwa waumini na makafiri. Mathala taala, hapa Allah anafungia maelezo ya huko juu kwa kutupigia mfano. Allah anapiga mfano bi an shabaha almu'mina bilhayyi alladhi lahu nurun yatasarrafu bihi kaifa ma salaka. Mfano aliyoutumia hapa Allah ni mfano wa mtu mwenye imani mu'min, kamfananisha mu'min na mtu aliye hai, pamoja na uhai kapewa na nuru ya kuonea, anaitumia nuru hii kila anapokwenda, anakwenda na huku akawa anaona. Huyo ndo mu'min. Kwanza yuko hai, halafu si kipofu, anaona, anajua. Na madamu anaona, maamuzi yake, wapi niweke mguu, wapi nipite, wapi nisipite, yanakuwa sahihi. Anaona, ndo muumini huyo, yuko hai na ana nuru ya kuonea. Walkafir, na Allah amemfananisha kafiri bilmutakhabati fi dhulumati, kamfananisha na mtu ambaye yuko kwenye viza, anapita akapepesuka kwenye viza, haoni vizuri, kwa hiyo hawezi kufanya maamuzi sahihi, wapi nipite, wapi nikanyage, kwa sababu yuko vizani. Kafiri almustaqiru fiha, tena huko kizani yeye katulia, njia ya kutokea huko hana, yuko kizani na njia ya kutokea huko kizani hana. Ndo mfano aliopiga Allah hapa kwa mu'min na kafir, liyadhhara alfarqu baina alfariqaini, kapiga Allah mfano huo ili idhihiri kwetu sisi tofauti iliyopo baina ya makundi haya mawili, mu'min anakuwaje na kafir anakuwaje. Walmaana, na maana yake Allah aliyokusudia hapa, awa man kana bimanzilati almayiti ama albasira kafiran dallan, ili mtu ambaye alikuwa kaharibikiwa nafasi yake aliyokuwa alikuwa kama maiti kesha kufa, halafu ni kipofu wa kwamba hana uoni wa moyoni, kafiri, dalan, mpotovu, zote ni sifa za mtu kafiri. Sasa mtu aliyekuwa kwenye hali kama hiyo, fa ahya Allahu qalbahu, Allah akauhuisha moyo wake. Alikuwa kafa moyo, Allah akauhuisha moyo wake bil imani, kwa kuujaza imani. Wa anqadhahu min adh-dhalala, akamuokoa na upotovu. Alikuwa anapotea kwa sababu ndio yuko kizani, Allah akampa nuru akawa anaona huku siko, kuliko ndiko ni huku. Bilqurani, nuru hiyo ni kwa kupewa mwongozo wa Qurani, inamsaidia kujua hichi kinafaa, hichi hakifai. Alikuwa kafa, umehuishwa moyo wake. Alikuwa kizani, akapewa nuru ya kuonea. Wajaalna lahu nuran yamshi bihi fi nnasi, mtu huyu aliyekuwa kafa tumemjalia nuru anaitumia kutembelea anapopita miongoni mwa watu, inamsaidia lipi linafaa, lipi halifai, nani ni rafiki na nani adui, anajua kwa sababu anao uwezo wa kuona. Wajaalna maa tilka alhidayati nurun alazimu, pamoja na hidaya tuliyompa tukampa na nuru kubwa. Azimu alwadaa, inaangaza sana vya kutosha, anaona vizuri tu. Alladhi, ni nuru ambayo yataamalu bihi alashyaa, inamwezesha yeye kutofautisha vitu, hichi kizuri, hichi kibaya, hichi kibovu, hichi kizima. Anaona, hauziwi dodo kizani, kumbe imejaa wadudu. Anaona hii siitaki na wadudu, nipe nzima. Lakini kama unauziwa kizani inakuwaje? Sisi tulipokuwa kule sehemu embe usiku huoshi wala hutaki uione, manake embe ni tunu, wewe unajilia tu na maganda yake. Mdudu kama yumo anakuwa ni sehemu ya embe hutupi kitu, ndo kiza. Sasa kile kiza kinakusaidia, you don't care, nakula tu. Sasa huyu kapewa nuru, anaona, anajua kuchagua, anajua kupanga, anatofautisha vitu. Fayumayizu bihi baina alhaqi walbatil, kwa nuru aliyopewa ana uwezo wa kutofautisha baina ya haki na batil. Alikuwa kafa kweli, yuko kizani kweli, lakini kabadilishiwa mazingira, kahuishiwa moyo, akapewa na nuru, anaweza kutofautisha. Kaman mathaluhu fi dhulumati laisa bikharijin minha, mtu kama huyo atakuwa mfano wake ni kama yule aliyebakia kizani na hawezi kutoka, kabakia kafiri na kusilimu hataki, kaganda huko huko. Hawa watakuwa sawasawa? Hawawi sawa. Kwa hiyo kama mfano huu hapa, Hamza na Abu Jahali wote walikuwa ni makafiri washirikina, wanaishi kwa mujibu wa kanuni za mila za wazazi wao, lakini huyu mmoja akapata uhai wa moyo wake, kaangaziwa nuru, akawa anaona. Huyu alipoona sikatoka, yule mmoja sikabakia huko huko na kutoka hakuweza, mpaka kaondoka kizani kwake. Hawawi sawa sawa. Aliyehuishwa na akapewa nuru hawezi kuwa sawasawa na ambaye bado kafa na yuko kizani. Kafa moyo na yuko kizani, hawawezi kuwa sawasawa. Kama mathaluhu fi dhulumati laisa bikharijin minha, mfano wake ni kama yule ambaye bado yuko vizani na hawezi kutoka. Kaman huwa yatakhabatu fi dhulumati lkufri, huyu aliyehuishwa na akapewa nuru ndo anakuwa kama yule ambaye yuko vizani anasunukia huko, wadalalati, na yuko kwenye viza vya ukafiri na kwenye upotovu. La yaarifu almanfadh, hajui njia ya kutokea, wala almakhlas, wala vipi atasalimika na hali hiyo hajui. Yule aliyejua vipi atasalimika na asiyejua nitasalimika vipi, hawawezi kuwa sawasawa. Ndo maana yake. Qala Albaidawi, mwanawachuoni Baidawi amesema, wa huwa mathalun, huu ni mfano ameupiga Allah hapo, liman baqiya fi dalalati, ni mfano wa mtu aliyebakia kwenye upotovu. Anasema mimi mila ya wazee siiwachi, nitayaenzi mambo ya wazee mpaka nitakufa nayo, na kweli akafanya hivyo. Ni mfano Allah ameupiga liman baqiya fi dalala, wa mtu aliyebakia katika upotovu.
La yufariquha bihalin, hawezi kutengana nao upotovu wake kwa gharama yoyote. Anasema mie piga ua hapa, sitoki, sitoki. Na kweli akaishi hivyo mpaka akafa. Kwa hiyo hawezi kuwa sawasawa mtu ambaye kang'ang'ania misimamo yake ya batil, kawa ni muhafidhina, kaenzi mila ya wazee wake japo ni mbaya, mpaka akafa nayo. Hawi sawa na yule ambaye kaona pa kutokea na akatoka, moyo wake umepata uhai, akawa anafikiri na kufanya maamuzi ya busara, na alikuwa ana uoni, anayo nuru ya kuonea, ana uwezo wa kutofautisha kilicho ndicho na kilichokuwa sicho. Hawawezi kuwa sawa sawa. Kadhalika zuyina lilkafirin, kama hivi ndivyo wanavyopambiwa au walivyopambiwa makafiri, makanu yaamalun, mambo yao waliokuwa wanayafanya. Ana jambo lake mwenyewe kalitukuza, kaliona muhimu, anasema hili siliachi mpaka nitakufa nalo. Kapambiwa hivyo mwenyewe, anajiona kule aliko ndo sahihi na hawezi kutoka. Hawezi kutoka kwa sababu sio kwamba kuna vikwazo, kapenda kule. Kwa hiyo anakufia uchungu, huna cha kumwambia ukamtoa, anabaki kizani kwake mpaka anakufa anakufia huko. Wa kama baqiya hadha fi dhulumati, basi huo ndo mfano kama hawa akina Abu Jahli walivyobakia kwenye viza vyao, yatakhabatu fiha, wanasunukia sunukia huko. Kadhalika ndo kama hivyo, hasanna lilkafirina, tumewapambia, tumewafanyia uzuri makafiri, wazayyanna lahum, na tukawapambia makanu yaamaluna, mambo yao waliokuwa wanayafanya, minashirki wal maasi. Kwanza ni shirki ya kumshirikisha Allah mola wao, halafu matendo wanayoyafanya ni ya kumwasi pia mola wao. Kila baya wanafanya wamejihalalishia, wanasema hivi ndivyo tulivyowakuta wazazi wetu, mpaka anakufa na yeye alikokufia mzazi wake. Wakadhalika, na kama hivyo, jaalna fi kulli qaryatin akabira mujrimiha, tumejalia kwenye kila nchi wale wakubwa wa nchi, viongozi wa nchi ndo wanakuwa wakoseaji kwenye kufanya jarima. Angalia qasasul anbiya, visa vya mitume wote, wanakuja ni watu wa mjini, mitume wote. Hakuna mtume aliyetopewa utume shamba, mjini kabisa. Lakini miji ina watawala wake. Kikwazo cha awali anachopambana nacho mtume ni wakubwa wa nchi hiyo au wa mji huo, kama Musa na Firaun na wengine wote, na mfano wake ulikuwa hivyo. Kwa hiyo na mtume wetu kakuta wakubwa wana mambo yao, hawakuwa tayari kuacha mambo yao wakamsikiliza yeye. Walikuwa wanalazimisha yeye aache alichokuja nacho awafate wao na utaratibu wao. Hivi ndo utaratibu ulivyokuwa tangu huko zamani mpaka sasa. Ndio maana Allah akatumia neno wakadhalika, hivi unavyoona Muhammad, ndo kama hivyo mambo yanavyokuwa. Jaalna, tunajalia sisi, fi kulli qaryatin, kwenye kila nchi, akabira mujrimia, wale wakubwa wa nchi husika ndio wakoseaji wake, ndio vikwazo. Maisha ya dunia ni mtihani. Kwa hiyo mtihani unakuwa una kufeli na kufaulu. Kwa hiyo mtihani wanaopata watu wa kheri wanaotumwa kuja kuleta mabadiliko, wanakumbana na watu kama hawa wakubwa wa miji, inakuwa ni kikwazo cha awali, wanafanya vitimbi. Yani wakama jaalna fi makkata sanadidaha, kama tulivyojalia hapa Maka viongozi wake Maka, watawala wake Maka. Basi hii ndo dasturi, ndo kawaida tangu huko nyuma. Liyamkuru fiha, ili wafanye vitimbi katika hiyo miji yao kwa kulinda na kuenzi wanavyovithamini. Basi kadhalika, kama hivi unavyoona hapa, jaalna fi kulli baladin, nimejalia kwenye kila nchi, Mujrimiha, wakosaji wake, wakoseaji wake, minal akabiri, ni katika wakubwa, wal udhama, na waheshimiwa, liyufsidu fiha, wanakuwekwa hapo ili wafanye ule ufisadi. Asa mtume anatumwa kuja kukomesha ufisadi, lakini ufisadi una wenyewe. Basi pananoga mjini, mnanifahamu eh? Ndiyo sunna. Soma mitume wote na vituko vilivyowakuta, ni wakubwa wa miji, wamejikita pale, wana nguvu zao za kiutawala, wana nguvu za kijeshi, wana nguvu za kiuchumi, wana nguvu za kila kitu. Halafu wanaitwa kwenye haki, wao ndo wapingaji wa kwanza, hawakubaliani nayo, hawakubaliani nayo abadan, wanang'ang'ania walivyo navyo na hawakubali mabadiliko. Qala Ibn al-Jawzi, amesema mwana wa chuoni Ibn al-Jawzi, wa innama ju'ila al-akabira, kwa hakika wamejaliwa hawa wakubwa hawa fusaq, ambao ni mafasik waasi, wamejaliwa wakubwa viongozi wa nini wa miji ambao ni mafasik, kula qaryatin, kwenye kila mji, liannahum aqrabu ila alkufri, kwa sababu wao siku zote wanakuwa wako karibu na ukafiri. Sasa anapotumwa mtume, lengo kuu ni kuwakomesha watu, kuwatoa kule kwenye ukafiri. Sasa hawa ule ukafiri ndo ulioweka mjini. Yeye anaitwa mheshimiwa akiweko kule, kesha kuja mtu anahubiri ajenda yake, yeye anaona mimi nikimkubalia huyu mimi nashuka, ina maana yeye ndo apande, mimi na wenzangu tumtii huyu. Hilo haliwezekani. Kwa hiyo hata kama anaabudia jiwe, hata kama anaabudia pango, atasema huyu ndo Mungu wangu na ndo Mungu wa wazee wangu, siwezi kumwacha. Hataki tu kushuka, akamwachia mwenye nafasi yake akashika nafasi. Kwa hiyo inakuwa ni vitimbi, fujo, maafa. Bima utu min arriyasati wassaa, wanakuwa ni wagumu kubadilika kwa sababu ya vile walivyopewa na Allah katika ukubwa. Arriyasa ni uraisi, uongozi, wasaa na maisha mazuri. Mtu ana make money kwenye nafasi yake, japo kwa njia za batil, lakini awe tajiri. Halafu yeye ni mheshimiwa pale alipo, kumwambia ashuke si kazi rahisi. Kwa ndo Firauni kaua mpaka watoto wanaozaliwa, kisa kaambiwa atazaliwa mtoto kwenye kabila hii, itakuwa ndo sababu ya kuuangusha ufalme wako. Piga ua hapa kwenye ufalme, siondoki. Lakini kaondoka kilaini tu wakati ulipofika. Wama yamkuruna illa bianfusihim, kweli wakubwa wanafanya vitimbi, wanayafanya ya kuyafanya, lakini hakuna wanayemfanyia ila wanajifanyia wenyewe. Hivyo vitimbi vyao hivyo wanazifanyia nafsi zao wenyewe, leo kesho, sasa hivi, halafu wenyewe ndo wataona matokeo ya vitimbi walivyovifanya. Hata kama umeua, uliyemuua yuko Firdausi, umemdhulumu na pengine ni mtu wa kheri, umempa kiki, huko alikokwenda yeye ni mheshimiwa, wewe unatetea uheshimiwa wa hapa, ukiondoka una maafa yasiyomalizika. Sasa aliyepata nani? Umejipata mwenyewe. Maana wewe utakaa hapa lakini hukai milele. Siku yakikufika mauti tu unaona machungu ya vitimbi ulivyovifanya. Utaomba muda wa nyongeza hupewi, utaomba usamehewe hakuna, utaomba hili na hili hakuna. Sasa ndo maana Allah anasema wanaofanya vitimbi vyao katika dunia wanajifanyia wenyewe, hawamfanyii mtu. Kufa kila mtu anakufa. Kwa hiyo huyu uliyemtanguliza kweli kafa, lakini kwanza wewe una kesi ya kumdhulumu, hajafa kwa irada ya Allah, umemtanguliza, una kesi wewe, imekuja kwako, yeye ndo kashakufa. Machungu ya kifo kaona, lakini na wewe machungu ya kifo utayaona siku yako ikifika. Sasa unafanya unayoyafanya Lakini ujue kuna siku mambo hubadilika, yatakuja kugeukia upande wako. Wama yamkuruna illa bianfusihim, hakuna wanayemfanyia vitimbi hivi wanavyovifanya ila wanazifanyia nafsi zao wenyewe. Wama yashurun, lakini bahati mbaya hawajui kuwa wanajifanyia vitimbi, hawajui kuwa wanajitengenezea maafa. Wama yaduruna, wenyewe wanakuwa hawajui anna wabala hadha almakr, kwamba matokeo ya vitimbi wanavyovifanya yahiqu bihim, yatawakuta wenyewe, huwa hawajui. Anapanga ya kupanga, lakini halafu yanarudia kwake, mipango yake inarudi kwake mwenyewe. Mwenyewe hujihesabu kafanikiwa, lakini kuna siku atakuja kujiona tobwe, kumbe hakufanya vizuri, lakini uwezo wa kufanya masawazisho haupo tena. Kwa hiyo kwa leo inshallah tuweke kwenye aya hiyo ya 123, ila kama dasturi narudia tena mara moja. Wadharu dhahira alithmi, acheni madhambi ya waziwazi, wa batinahu, na madhambi ya siri yaliyojificha, yote acheni. Innal ladhina yaksibuna alithma, hakika ya watu wanaochuma dhambi, sayujzauna bima kanu yaktarifun, muda si mrefu hapo mbele watakuja kulipwa yale walioyachuma, watayakuta yote, halipotei hata moja. Wala taakulu mimma lam yudhkar ismullahi alayhi, na enyi waumini musile vichinjwa ambavyo vilipochinjwa havikutajiwa jina la Allah, musile. Ni katazo hilo, wala taakulu, wala musile, mimma, katika vichinjwa ambavyo lam yudhkar ismullahi alayhi, vilipochinjwa havikutajiwa jina la Allah, hakusema bismillahi mtu. Wa innahu lafisqun, kula nyama hiyo ni waasi, ni kosa. Wa inna shayatina, na hakika mashaitani, la yuhuna ila awliyaihim, huwa wanawaagiza wafuasi wao, vipenzi vyao, liyujadilukum, wanawapa maagizo, wanawajengea uwezo wa hoja ya kimaelezo ili wajadiliane na nyinyi. Na inawezekana mkiwa wazembe wakakushindeni kwenye mijadala kwa hoja, lakini Allah akatoa onyo, wa in ata'tumuhum, kwenye mijadala yenu hiyo mkiwasikiliza hawa mukawafata hawa, innakum la mushrikun, nyinyi ni washirikina. Maana wanakuwa wana nguvu, hawa ndo wenye nguvu katika miji, maamuzi yao ni sheria. Wakitaka jambo liwe linatengenezewa nguvu. Hii ni amri, sio ombi. Kila mtu lazima afanye, na litapambwa, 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 nyote mtafanya. Mkiwasikiliza, innakum la mushrikun, nyote mnakuwa washirikina. Kwa hiyo chaguo la kumsikiliza, na utakaloona hili si la kumsikiliza, goma, usimtii kwenye jambo la kumwasi Mola wako. Aw man kana maitan, hivi mtu aliyekuwa mfu kafa, fa ahyainahu, tukamuhuisha, wajaalna lahu nuran, tukamjalia na nuru, yamshi bihi, akawa anatembea nayo nuru hiyo, finnasi, anapokwenda kwenye makundi mbalimbali ya watu. Ana nuru, anaona anapokutana na aina mbalimbali za watu. Alikuwa kafa kahuishwa, alikuwa kizani kapewa na nuru anayopita nayo kwenye watu. Huyu kama mathaluhu fi dhulumati, anakuwa ni kama yule ambaye mfano wake yuko kwenye viza, laisa bikharijin minha, ambako hawezi kutoka. Huyu aliyeweza kutoka kizani anakuwa sawa sawa na asiyeweza kutoka kizani. Huyu ambaye kahuishwa moyo wake unafanya kazi atakuwa sawa na mtu mwenye moyo uliokufa.
Hawawi sawa, tofauti. Sasa nawe jiongeze, kama uko hai ishi kama wanavyoishi walio hai. Kama una nuru ya kuonea, usiwe mpumbavu kuchagua pumba wakati nzima zipo. Kama muumini kuwa ishi maisha ya imani kweli, ndo maana yake. Si unajua kutofautisha hili ndilo hili silo, ishi hivyo. Kadhalika zuyina lilkafirina ma kanu ya'malun, hivi ndivyo walivyopambiwa makafiri mambo yao yale wanayoyafanya wenyewe, wanayaona sawa mazuri, kumbe hamna kitu. Wakadhalika jaalna, kama hivyo ndivyo tulivyojalia, fi kulli qaryatin, kwenye kila nchi tangu huko zamani, akabira mujrimia, wakubwa wa hizo nchi ndio wanaokuwa wakoseaji, ndio wenye makosa. Liyamkuru fiha, wanakaa kwenye nafasi zao za juu ili wafanye vitimbi katika nchi zao hizo. Wama yamkuruna illa bianfusihim, lakini hakuna wanayemfanyia vitimbi ila wanazifanyia nafsi zao wenyewe. Wama yashurun, na wenyewe hawajui. Wallahu a'lamu. Wa ala hadha alqadri yaqif. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Allahumma ihdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa asak. Allahumma ij'alna hudatan muhtadin wa la taj'alna dallina wa la mudillin, silman li awliyaika wa harban li a'daik. Nuhibbu bihubbika man ahabbak wa nuadi bi'adawatika man khalafaka min khalqik. Rabbana hadha ad-du'a wa minka al-ijaba wa hadha al-jahd wa ilayka at-tuklan wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Waghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.